La kuhifadhi nafaka unatarajiwa kuanza mwezi Oktoba mwaka huu na zitakuwa na uwezo wa kuhifadhi jumla ya tani 250 za aina mbalimbali ya nafaka. Ghala hizo zitajengwa Babati, Sumbawanga, Mpanda, Mbozi, Songea, Shinyanga, Dodoma na Makambako. Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha amesema ujenzi wa ghala hizo utafanywa na kampuni mbalimbali na wanatarajia kukamilika katika kipindi cha miezi 18.
Maghala haya ambayo pamoja na kwamba yatakuwa chini ya NFRA, lakini itatoa fursa wakulima wetu aidha kama watu moja moja au wakiwa kwenye vikundi waweze kupata mahali pa kuhifadhi chakula chao. Kitu cha kwanza itazuia ule upotovu baada ya chakula kuvunwa, lakini vile vile tunategemea itasaidia bei ya mazao iwe nzuri, kwa sababu wakulima hawana haraka tena ya kuuza